Sehemu ni ya pili na tunazidi kusonga mbele na swala la isimu jamii. Baadaye tutakuwa na Habiba mmoja ambaye ni msana lugha pia wa Kiswahili, lakini anasomea saikolojia katika chuo cha Nairobi. Atatueleza mengi baadaye, labda jina lake na yale ambayo anafanya kwa sasa hivi. Hapo awali tulikuwa tunashughulikia kuhusu umuhimu wa isimu jamii, na aliyekuwa kwenye jukwaa alikuwa ni Derrick, na hivi sasa bado ningempokeza azidi kuendelea na lile swala alilokuwa akizungumzia.
Na kabla tupunge hewa, tulikuwa tunazungumzia swala la ukabila, athari zake.
Naam. Mhm.
Sana sana swala la ukabila ni swala sugu ambayo imeweza kuathiri watu wengi katika vitengo mbalimbali, si kazini pekee, lakini watu wengi huwaona kazini, pia mashuleni.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Naam.
Mhm.
Sasa nilivyokuwa nasema, ukabila inaweza kuwa na dosari na pia iko na umuhimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dosari lake ni kwa sababu unaweza kosa kupata kazi ama unaweza kosa kupata faida fulani ambayo ulikuwa unatarajia.
Mhm. Naam.
Na umuhimu wake kulingana na ukabila na jamii ambayo unatoka ama kiongozi ambaye unataka kupata usaidizi kwake ni mtu wa jamii ya kwenu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Bila shaka atakupatia nafasi hiyo ya kazi au utaweza kufaidika kutokana na jamii moja ambayo umetoka na huyo mwenyekiti au mkurugenzi.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Naam. Sasa hili swala la ukabila liko na dosari mingi kushinda umuhimu.
Mhm. Ah.
Dosari ni mingi, lakini umuhimu ni moja.
Naam. Naam.
Pia wewe ambaye unaweza faidika siku moja.
Naam. Mhm.
Naam.
Mhm. Wanasema kilio si dawa. Kilio cha Derrick kinahitaji mwito. Ama unaona, serikali ifanye nini kuhusu swala hili?
Kuhusiana na swala la ufisadi, ukabila,
Ukabila.
Ukabila. Naam.
serikali inafaa kuwatia mbaroni wanaohusika katika swala hilo la ukabila, kueneza ukabila, kumradhi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Pili,
Mhm.
serikali inafaa iweke vikwazo ambavyo vitakuwa vinashughulikia wale ambao watakuwa wamekita mizizi, watakuwa wamepitiliza maneno ya ukabila, kwa sababu unajua wakiwekewa vikwazo hivyo, nadhani itakuwa inapunguza kuwepo kwa swala la ukabila.
Mhm. Naam. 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 Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Tatu, serikali pia inafaa
Mhm. Naam.
kutoa elimu kuhusiana na utendaji wa kuhusiana na ukabila, kwa sababu na ukabila kama upo nchini inakuwa ni vigumu sana wale ambao wamesoma kupata kazi, watakuwa wanaona kwa masomo yao yamekuwa ni bure bilashi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Asante.
Aisee, napenda sana vile mnavyozungumza Kiswahili. Sijui kama ni Zanzibari ama ni hapa pa Mombasa, Nairobi, na tuseme Nairobi. Makuzi ni hapa pa Nairobi, eh?
Naam.
Naam.
Ah, lakini ni bidii, eh?
Naam.
Na ile vile ulivyosema kwamba isimu jamii, swala la jamii, watu wanapotagusana pamoja.
Naam.
Nahisi watu wa pwani ndio wameleta mambo haya ya kufanya watu wa Nairobi wapende Kiswahili. Ama wewe unaonaje? Maanake tunazungumzia swala la isimu jamii.
Inaweza kuwa tunasema Kiswahili ni lingua franca.
Ah, ah,
Lingua franca, Kiswahili ni lingua franca.
naam. Mm,
Kwanza lingua franca ni lugha ambayo inazungumzwa na zaidi ya watu wa jamii moja.
naam.
Kwa mfano Kiswahili katika Afrika Mashariki.
Mhm. Naam.
Sasa jinsi ulivyosema tunazungumza Kiswahili kama watu wa pwani, ni ukweli kwa sababu Kiswahili ni lingua franca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadi ukienda Uganda, sehemu fulani za Uganda utapata wanazungumza Kiswahili vyema.
Mhm. Mhm.
Ukienda pwani pia utapata wanazungumza Tanzania.
Mhm.
Sasa tunasema Kiswahili ni lingua franca, imeenea.
Mhm.
Na pia lingua franca ni swala katika isimu jamii ambayo huzungumzwa.
Mhm. Naam. Naam.
Naam.
Mhm. Nahisi tutakuwa tukitagusana zaidi na zaidi kwenye misururu ya vipindi inavyokuja. Tumweleze yule mwanafunzi mengi ya Kiswahili, maanake kuna mengi katika kitengo cha isimu jamii ambayo ni muhimu tuyadadavue, tuyaweke wazi, tuyaweke paruanja, ili angalau kila mtu apate kupenda lugha ya Kiswahili. Labda kuna kaida ambazo yule mzungumzaji huwa anapata kupatana nazo. Ni kaida zipi ambazo mzungumzaji anafaa kuwa nazo katika mawasiliano?
Kaida ambazo zinafaa kuwa katika mawasiliano.
Naam.
Nikisema maneno kama misimu, misimu na kutoa maana yake, misimu tunajua maneno vile maneno ambavyo vinajitokeza kwa wakati fulani, alafu hupotea ghafla.
Naam. Naam.
Alafu tena niseme msimbo, msimbo ni hali ya mtu kutumia lugha. Ni kama hali ya mtu kutumia lugha, ni kama lugha ya kupanga ili kuficha siri fulani.
Naam. Ni kama mafumbo.
Ni kama mafumbo.
Aha.
Alafu niseme lahaja, vijilugha vidogo vidogo vinavyotokezana na lugha asili. Na vijilugha hivyo ndivyo zinazotumika, zinazaliwa, nitasema zimezaliwa kutokana na lugha asili.
Naam.
Kwa mfano Kiswahili kimezaliwa kutokana na lahaja mbalimbali. Lahaja Kiamu, Kimvita, Kisiu.
Naam.
Naam.
Naam. Kabla ya kutupatia kaida za kwako za kuongezea, kuna swala la tuseme ulikuwa unazungumzia kuhusu kuna swala hapa kwamba kwa mfano mtu anapomramba mtu kisogo,
Lahaja.
Naam, naam.
ile kaida ile ulikuwa na mfano wa kaida ulikuwa unazungumzia kuhusu yale mafumbo.
Naam. Mafumbo.
Iwapo kwa mfano unaweza kumwambia mtu umemramba kisogo, yani unamsengenya, labda tupatie nahau mbili tatu kabla tujaendelea.
Naam, umemsengenya.
Naam, msimbo, hiyo ni kaida ya msimbo, ambayo ni lugha ibuka ya kupanga ili kuficha maana. Kwa mfano vile amesema kama kuramba mtu kisogo, ni lugha ambayo imeficha maana, maana kuu haijulikani.
Naam, naam.
Tukizungumzia msimbo, si lazima kwanza swala la isimu jamii haijajikita katika lugha ya Kiswahili pekee.
Naam.
Isimu jamii imejikita katika lugha
Kishairi.
la, naam, kishairi ndio, na pia lugha tukijaribu kuisema katika lugha ya Kimombo, lugha ni languages, ambayo kuna lugha tofauti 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 tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Hasa misimbo kuna mengi ambayo yanajikita katika jamii tofauti tofauti tofauti.
Naam, naam.
Vile tulisema isimu jamii ni swala ambayo inazungumzia watu katika jamii tofauti tofauti. Hasa kuna misimbo tofauti tofauti ambayo yanatokana na jamii tofauti tofauti, kwa sababu unaweza pata wewe umetoka katika jamii ya Gikuyu, mwingine ametoka katika jamii ya Luo, wengine jamii tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Katika hizo jamii kuna misimbo tofauti tofauti ya kuficha maana.
Naam. Naam. Naam.
Ni hayo ndio naweza zungumzia kuhusu misimbo kwa sasa. Bado sijatagusana na mfano ambao naweza wapa, lakini hiyo ndio naweza ongezea kuhusu msimbo.
Labda.
Msijifunge katika lugha ya Kiswahili pekee. Pia hizi mambo zinapatikana katika lugha za nyumbani, lugha za mama.
I see. Naam.
Na
Labda kwa kuongezea kaida nyingine labda.
Kaida nyingine, nitasema Krioli.
Naam. Mm.
Krioli, Krioli, Krioli ni pijini komavu.
Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Pijini komavu maanisha ni pijini ambayo imepata wazawa, wazungumzaji wake.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa imepata kuna wakwasi wake, kuna wengine wametokana na lugha hiyo, kuna wazungumzaji wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukiangalia pijini ni vijilugha ambavyo bado haina wazawa wake, bado ni vijilugha ambavyo watu wanazungumzia tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu wanapatana, wanazungumza kwa kawaida, lakini bado haijafika kiwango cha kuwa na wazawa wake.
Naam. Mhm. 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 Naam. Unahisi manake Kenya, Nigeria na Afrika Mashariki pijini yao ni komavu.
Naam. Naam.
Je, hii ya Kenya unahisi tuko vipi? Utepetevu ama kukoje?
Ya Kenya, kwanza ya Kenya kwa mfano wacha nitumie Kiswahili.
Mm. Naam.
Kwa sababu Kiswahili kimetokana na lahaja ya Kiarabu, mtagusano wa Afrika na Waarabu kule maeneo ya
Mhm. Naam.
pwani.
pwani.
Naam.
Asante.
Mhm.
Kiswahili kimepitia changamoto kibao.
Naam. Naam.
Kwa mfano changamoto katika mazungumzo yake, Utapata watu wengi wanatumia tafsiri sisisi.
Mhm.
Tafsiri sisisi ni yani wanazungumza moja kwa moja.
Naam.
Wanatafsiri moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Naam.
Tafsiri sisisi. Tena Kiswahili kimepitia changamoto kwa sababu kuna wengine wanaiona Kiswahili ni lugha ya watu wasiosoma.
Naam.
Hivyo basi hawaionei fahari. Watu wengi wanapenda hata huko bungeni, utapenda mara nyingi zinaendeshwa kwa Kiswahili. Zinaendeshwa kwa lugha ya Kiingereza, kunradhi. Alafu Kiswahili ni kama kimepewa nafasi finyu, tuseme nafasi finyu katika kuendesha shughuli za bunge.
Naam.
Alafu tena utapata Kiswahili
Naam.
kimepitia changamoto kama vile vitabu, hakuna vitabu vingi vimechapishwa kwa lugha ya Kiingereza katika sekta ya ualimu.
Naam. Naam.
Vitabu vingi na masomo mengi yanaendeshwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa itakuwa ni vigumu sana watu kuelewa lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Tena tunapata sehemu nilipo nyumbani huko Homa Bay, utapata Kiswahili watu wanaionea ni lugha ngumu kimsamiati na kimatumizi.
Naam. Naam. I see. Ah.
Wanaona ni msamiati imekuwa ni ngumu, ndiposa wanaiboronga. Unajua Kiswahili ni kama lugha lengwa, na lugha lengwa ni ile lugha ya mtu kujipokeza, ni mtu kuitafuta na unataka unaitafuta na unaizungumza.
Naam. Naam.
Sasa wanaitumia kama lugha ya kupokeza, kuipokea, wanapokea lugha.
Naam.
Na unajua unapopokea lugha unafanya makosa ya kimatumizi, kisarufi, kimaandishi na
I see. Naam.
Kimatamshi.
kimatamshi, kunradhi.
Naam.
Naam. Naam.
Kaka amezungumzia changamoto nyingi sana ambazo jamii inapitia katika kule kuzungumza Kiswahili, katika makuzi ya Kiswahili. Je, suluhu ni nini? Maanake tunazungumzia isimu jamii kwa pamoja.
Naam, suluhisho katika ambayo inaweza fanya ili tuweze kukuza lugha ya Kiswahili. Ya kwanza, lazima serikali itusaidie kukuza lugha hili kwa sababu ni lugha la taifa. Serikali ikiweza kuweza kuwapa chuo vikuu ambao wanajua chuo vikuu ambao huko ndipo tunafanya uchunguzi nyingi. Na muweze kuweka vitengo vingi vya uchunguzi katika vyuo vikuu.
Naam.
Pia waandishi waweze kupewa fursa na pesa ya kubuni vitabu vingi.
I see.
Pia katika mashule vya upili na vya msingi, mara nyingi unapata walimu wamewakazia wanafunzi kuwa wazungumze lugha ya Kiingereza siku 4 za wiki, alafu Kiswahili limepewa siku moja pekee ambayo ni Ijumaa.
Naam.
Kama wanaweza weka ziwe Kiingereza siku 2, Kiswahili siku 3, ama waweke Kiingereza, wajaribu kuweka waweze kupatia Kiswahili uzito kama Kiingereza. Pia katika masuala ya pia Wakenya pia waweze kupenda Kiswahili. Kwa mfano katika masuala ya usomaji.
Naam. Naam.
Kwa sasa Kenya tuko na gazeti tatu ambazo zinajulikana ambayo ni Daily Nation, Standard na labda Taifa Leo na Mwanaspoti.
I see.
Utapata Daily Nation na Standard, Wakenya wengi wanasoma Daily Nation na Standard, wanaacha Taifa Leo na Mwanaspoti.
Naam.
Hadi katika sehemu zingine hauwezi pata Taifa Leo au Mwanaspoti. Ni kwa sababu watu wengi hawapendi kuisoma. Alafu pia swala la kiutabaka. Watu wengi tabaka la juu hujionea fahari, wanaona wakizungumza Kiswahili, wanaona wako katika kiwango lingine.
Naam.
Wanaona lugha la Kiswahili ni lugha la watu wa tabaka la chini, ambayo ni uongo.
Naam.
Sasa tukijaribu kubadilisha au kurekebisha masuala hayo ambayo nimezungumzia, tutaboresha lugha ya Kiswahili katika nchi yetu.
Naam. Magwiji hawa wa lugha wamekupa uhondo kuhusu swala la isimu jamii, maana isimu jamii, umuhimu wake na changamoto ambazo tunapitia katika kule kufanya Kiswahili kitengenee. Baada ya matulizo haya kidogo, tutakuwa na mwanadada ambaye anatoka katika chuo kikuu cha Nairobi na atatueleza kuhusu swala la saikolojia na Kiswahili. Ungana nasi baada ya muda usiokuwa mrefu.